Brand. Kwa hiyo tunafanya kitu kinaitwa brand strategy, kukusaidia kuweza kujitambulisha wewe kwa watu.
Yes.
Wanasema brand sio wewe unavyojifikiria, brand ni watu wanavyokufikiria.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hivi msikilizaji wa Metro FM anaijua brand ya Metro FM kwa jinsi ambavyo yeye anavyotusikia sisi. Kwa hiyo tunasaidia taasisi mbalimbali kwenye swala zima la kufanya branding, lakini pia tunasaidia kwenye swala zima la uwepo kwenye kidijitali.
Kwenye brand.
Takwimu za hivi karibuni zimeonyesha kwamba kati ya Watanzania milioni 60 ambao tupo sasa hivi, kuna Watanzania zaidi ya milioni 30 ambao wanatumia mitandao, wanatumia internet kwa mujibu wa takwimu za TCRA.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inaonekana kwamba soko linaenda mtandaoni, lakini taasisi nyingi bado zimeshindwa kuingia moja kwa moja kwenye mtandao. Kwa hiyo sisi tunazisaidia kwenye upande wa kutengeneza website, kutengeneza social media zao, kuwasaidia kuziendesha, pamoja na vitu kama hivyo, ikiendana kabisa sambamba na brand zao.
Ndio.
Lakini kitu chochote ambacho tunafanya ni kwamba hivyo tunasema hapa tunapeana michongo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunapeana michongo. Kwa hiyo huo ni mchongo tayari.
Huo ni mchongo kwangu mimi, ni mchongo. Mchongo mkubwa sana.
Bonge la mchongo hilo.
Niko najinyuzia kidogo.
Huo ni mchongo kwangu mimi.
Najinyuzia hivi.
Lakini kama kuna mtu hajaona kama kuna mchongo hapa.
Naweka.
Basi ni mchongo mkubwa sana. Tunanyunyizia bwana.
Wanasema tunakoleza munyu.
Ndio.
Kwa hiyo sehemu ya tatu sasa tunasema tunashirikishana ujuzi, tunashirikishana maarifa na tunashirikishana fursa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio sehemu kuu ya Nyayo Zangu. Tuna mtandao ambao unaitwa learn.co.tz ambapo tunashirikishana mafunzo na maarifa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunamruhusu mtu yeyote ambaye ana maarifa mbalimbali kuja kushirikishana jamii.
Ndio.
Watu wanakuja, wana yale maarifa. Nimependa kwamba Bwana Sam alinialika kuja hapa kuongelea kuhusu kufanya mipango, kwa sababu mwanzo kabisa wa mwaka, actually mwisho wa mwaka jana sasa, niliinua somo moja pale kwenye Learn ambalo linahusiana na umuhimu wa kufanya tathmini ya mwaka.
Ndio.
Sawa sawa. Sawa
Yeah.
Watu wengi waga tunaenda tu kama bendera, unakuta mwaka umeanza, ingia, mwaka umeisha, twende.
Mzima mzima. Wanasema kuna msemo wanasema kikubwa uzima.
Kikubwa uzima. Lakini sasa unaishije? Hilo ndio swali. Unaona umuhimu wa kufanya tathmini ya mwaka, tukaweka pale maswali ya muhimu ambayo inabidi uanze kujiuliza, hivi mwaka huu nimefanya nini, mwaka ujao nini kitaenda kutokea, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa unaenda mbele, unaenda kwa step kwa step moja hadi nyingine, unakuwa ndio umejipangilia.
sawa sawa.
Asante sana. Asante sana Mr.
Naam.
Paul. Nimefurahi binafsi lakini nimeshachukua mchongo wangu hapo tayari. Sasa karibu tuambie namna ya kupanga malengo.
Namna ya kupanga malengo.
Tumekuwa tukizungumza sana hapa, tumezungumza vitu vingi sana.
Sawa.
Tumezungumza vitu vingi sana 2022, lakini sasa tumepata fursa. Mimi nasema ni kama fursa kukupata wewe na kushiriki nasi hapa kusaidia kuelimisha jamii, lakini kutoa michongo kwa watu wengine ni fursa.
Sawa sawa.
Karibu tuambie namna ya kupanga malengo tunapoanza 2023.
I say, kwenye hili swala zima la kupanga malengo bana, ni kitu ambacho tunafanya mwaka hadi mwaka. Ni kitu ambacho tunafanya tukiamka asubuhi, tukienda kazini, tukienda kwenye shughuli mbalimbali, mpaka tukirudi nyumbani tunapanga tena kesho tutafanya nini. Lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba kuna issue zima ya tathmini, na ningependa kwamba tukiwa tunaenda mbele, tuanzie kwanza na hiyo sehemu ya kuelewa kidogo nini kimekuwa kinaendelea kwa miaka michache ambazo zimepita hapa.
Imepita. Sawa sawa.
Kuna takwimu fulani ambazo nimeweza kuzipata mtandaoni, ambapo kuna watu walifanya tathmini, walienda kuuliza jamii kuhusu swala zima la kupanga malengo, na inasemekana kwamba asilimia zaidi ya 38 kwenye upande huko wa Marekani na sehemu kama hizo waga wanapangilia malengo yao.
Ndio.
Unaona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu ambao kweli yani wamejikita kwenye kupanga malengo.
Ndio.
Ila sasa ukiendelea kufuatilia hizi takwimu kuna vitu ambavyo vinajitokeza ambavyo nahisi tunaweza tukapata na michongo yetu humo ndani ndani.
Sawa sawa.
Tunaweza tukaanza kuonaona jinsi ambavyo tunaweza tukafika kwenye upande wa kupanga malengo.
Wataalamu wa kuchomoa michongo. Mimi naomba wewe unanichomolea michongo huko.